Camara mmoja sawa na Diarra 10 na Mpanzu mmoja ni sawa na Pacome watatu. Ni maneno ya David Pasco ambapo ameweza kufunguka kwamba katika magolikipa ambao wanafanya vizuri, basi ukimchukua Musa Camara almaarufu kama Pinipini, basi unaunganisha kama akina Diarra wanafika 10 ndio unampata Musa Camara mmoja. Kwanza Musa Camara ndiyo golikipa ambaye ameweza kusevu mikwaju miwili ya penalty dhidi ya Al Masry, huku akidai kwamba hata ukiachana na hilo kwamba Camara yeye kwa sasa ameingia nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, huku huyo Diarra anayojivunia kwamba ni golikipa mzuri bado anacheza tu michezo ya FA, yani ya CRDB Confederation Cup, huku akidai kwamba Mpanzu mmoja ni sawa na kina Pacome watatu, yani wachukue akina Pacome watatu ndipo unapata Mpanzu mmoja. Kwa mjibu wa David Pasco anadai kwamba kinachotokea ni kwamba Mpanzu mpaka sasa ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa zaidi kuliko hata huyo Pacome. Kwanza mashindano anayoonyesha uwezo wake ni tofauti na hayo ambayo anaonyesha Pacome. Kwanza Mpanzu ameonyesha uwezo mkubwa kwenye mchezo mgumu, yani wa robo finali baina ya Simba Sport Club na Al Masry, huku akidai kwamba kitu cha pili ameweza kufanikisha timu yake kuweza kufuzu hatua ya nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika, huku huyo Pacome mpaka sasa anaweza hajasaidia kitu chochote kwenye timu yake, na ndio maana aliweza kuondoshwa kwenye hatua ya makundi. Hivyo huwezi kumlinganisha na mchezaji ambaye yupo nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika na ukamlinganisha na mtu ambaye anacheza kombe la NBC Premier League, na kudai kwamba Camara mmoja basi ni sawa na Diarra 10 na Mpanzu mmoja ni sawa na Pacome, ni sawa na kina Pacome watatu. Aliweza kufunguka baada ya klabu ya Simba Sport Club kuweza kufuzu na kutinga hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch.